Naam, habarini za saizi mabibi na mabwana, Wanaafrika wote na wanafunzi wote wa Mkali Malela Herbalist Clinic ambaye mmekuwa mkifuatilia masomo ya Mkali Malela Herbalist Clinic kwa takribani miezi 9 sasa. Leo nimeamua niwaletee jambo dogo tu hapa tushare na nyinyi video fupi hii. Mbele yenu nina sufuria kubwa. Hili sufuria lina mchanganyo wa dawa mbalimbali kama zinavyoonekana hapo kwenye kamera yako. Huu ni mchanganyo rasmi wa mtu mwenye changamoto ya ulevi wa kupindukia. Huu ni mchanganyo wa dawa ya mtu mwenye changamoto ya ulevi wa kupindukia, na hii ndo dawa halisi ambayo inaenda kuweza kumbatilisha nafsi yake asiweze kutumia pombe kwa namna yoyote ile. Yaani dawa hii, michanganyo iliyoingia humu ndani ya dawa hii, ndugu zanguni, ni dawa ambazo pombe halisi ipo, na hii ni miongoni mwa pombe ambayo yeye anaipenda sana kwenye maisha yake. Ni pombe hizi ambazo unazoziona hapa, tayari tumeshaziweka humu, zimo katika mchanganyo huu. Hii ni pombe aina ya Safari, ni pombe ambaye mtumiaji huyu wa hii dawa kwa ridhaa yake mwenyewe kaamua kukiri kwamba hataki pombe tena, kwa sababu pombe hii ameitumia kwa zaidi ya miaka 20 na imekuwa ni miongoni mwa adui wa maendeleo yake makubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo akaja hapa kwa lengo la kutaka kuweza kuacha pombe, tukamwambia ni lazima uje na pombe ambayo unayoipenda wewe. Kwa hiyo kaja na Kvanti, lakini pia kaja na Safari, na zote tumezichanganya kwenye dawa hii. Na dawa hii ndugu zangu atakwenda kutumia kwa muda wa wiki 2 tu kunywa, atakwenda kutumia kwa muda wa wiki 2 tu. Tumekwenda kuchanganya pombe hii na tarasimu ya jini wa kazi zote, tarasimu wa jini ya kazi zote, ambaye kazi yake kubwa ni kuenda kumkinahisha pombe. Pindi ambapo atakapokuwa ameitumia hii dawa amemaliza, hata asikie harufu ya kitu kinachoitwa pombe, lazima atatapika nusu ya nyongo, na huo ndio utakuwa ukomo wake wa kuweza kutumia dawa, kuweza kutumia pombe ya aina yoyote, haijalishi ni pombe ya asili au pombe ya kizungu, ndio utakuwa ukomo wake wa yeye kuto kutumia pombe. Kwa hiyo dawa hii ndugu zanguni, kwa yoyote anayeitaka kwa ridhaa yake mwenyewe anaweza akaipata tena kwa urahisi sana. Lakini kuna wale ambao unakuta wazazi wanataka mtoto wao achoke pombe, lakini mtoto hataki kuacha pombe, yaani anakuwa hana utayari wa kuweza kutumia dawa hii. Mara nyingi hao huwa tunawatumia viumbe. Unamtumia kiumbe ambaye atamfanya kwenda kukinahi pombe. Hiyo ya kiumbe pia inakuwa na gharama kubwa, kwa sababu inakuwa imehusisha kiumbe wa moja kwa moja, na ndipo ambapo mara nyingi huwa nawaweka wazi, kama endapo mtoto wako hataki kwa ridhaa yake, lazima tumtumie kiumbe, ambapo gharama zake zina kosti karibu 1,200,000 pesa za Kitanzania kwenye mfumo wa kiumbe. Lakini kwa pombe kama hii, I mean kwa dawa kama hii ambayo tumeiandaa yenyewe inapatikana kwa shilingi 360,000 peke yake pesa za Kitanzania, ambapo ni kama shilingi 18,000 pesa za Kenya. Unaweza kuipata kabisa dawa hii. Hakika ukiitumia dawa hii wiki 2 hutoweza kutamani pombe ya aina yoyote tena mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona ni share na nyinyi video hii ndogo kwa wale wenye uhitaji wanaweza wakaweza kufika kwa ajili ya kuweza kupata dawa hii. Hii dawa inasafiri kwenda ughaibuni, tayari imeandaliwa, tunaipackage kwenye madumu kama hivi na kisha inasafiri kwenda ughaibuni kwa ajili ya watumiaji. Kwa hivyo kama unahitaji basi bado hujachelewa, unaweza ukaipata mahali popote zinasafiri. Na hapa tumetoka kutoa parcel takriban parcel 8 ambazo zinasafiri ughaibuni huko nchi mbalimbali za watu wenye mahitaji tofauti tofauti. Lakini pia naomba nitumie tu fursa hii kuweza kuomba radhi sana kwa watu ambao walikuta wameshafanya malipo ya dawa zao kwa kipindi kirefu, takriban kama miezi 3. DHL walikuwa wanasumbua sana katika upande wa usafirishaji kwenye parcel hizi za nje, kwa sababu kulikuwa na mvutano baina ya serikali na watu wa DHL wakihitaji ushuru mkubwa. Kwa hiyo DHL wakatuambia, jamani, hifadhini parcel zenu mpaka pindi ambapo tutakapokuwa tumefikia muafaka na watu wa serikali. Kwa bahati nzuri tayari wameshafikia muafaka na watu wa serikali, na leo Jumatatu paseli zetu zinatoka rasmi sasa kuanza kuvuka ng'ambo ya nchi.
Ng'ambo ya nchi, Saudi Arabia huko, Korea, Japan, India, US, kote huko tunasafirisha parcel kwa wale wahitaji. Kwa hiyo ndugu zanguni, niombe radhi tu kwa ambao mmecheleweshewa parcel zenu, lakini mambo kila kitu yako sawa sasa hivi DHL na parcel leo zinatoka na track number mtatumiwa kwa ajili ya kuweza kufuatilia mzigo umefika wapi na lini unakufikia. Asanteni sana, niwatakie siku njema.